Na mtumishi wa Mungu Pastor Obed Katunzi ambaye ni mchungaji kiongozi wa Kanisa Takatifu la Mungu hapa Tegeta, lakini pia tupo na mgeni ambaye atajitambulisha hapo baadaye ni nani. Kwa kifupi tu niseme tumekuwa tukileta shuhuda mbalimbali ambazo zinazungumzia encounter with Christ, yani kukutana na Yesu uso kwa uso. Na shuhuda hizo tumekuwa tukipata jumbe mbalimbali ambazo zinatuelekeza nini cha kufanya ama nini tusifanye, ama msisitizo kuhusu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mara nyingi katika channel hii tumekuwa tukiwaletea shuhuda za watu kutoka Kongo, kutoka Nigeria na nchi mbalimbali. Lakini leo tuna mtumishi wa Mungu kutoka hapa hapa Tanzania ambaye amekutana na Bwana Yesu Kristo mara kadhaa na akapata ufunuo wa kuzimu mara kadhaa na ujumbe wa kulileta kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya ushuhuda huu ambao hakika utakubadilisha na utakufikisha kwenye level ile ambayo Mungu amekusudia. Basi nimkaribishe Pastor Obed.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obed Joseph Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu lililopo hapa Tegeta, chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Kwa wale wanaomjua Aston Adam Mbaya ni mtumishi wa Mungu aliyepelekwa kuzimu mara 351 na mbinguni zaidi ya mara 40. Kwa hiyo ni mchungaji na niko chini ya huduma iliyopo Tegeta. Niseme tu kwamba siku ya leo nishukuru sana kwa mtangazaji ambaye umetukaribisha. Tunayo mambo ambayo tunatakiwa kuyasema leo, na siku ya leo Bwana ametupa neema. Niko na mtumishi wa Mungu atajitambulisha. Ni kijana wa hapa hapa kanisani ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli, na amepata neema kukutana na Yesu mara nyingi, na anapewa ujumbe sana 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 sana. Anaitwa Alan, lakini atajieleza vizuri, ambaye ni kijana wangu yuko hapa hapa kanisani, na Mungu amempa neema ya kuwa nabii. Kwa hiyo atajieleza kwa kila kitu, na anayo mambo mengi, na hapa alipo kuna ujumbe ambao anatakiwa kuleta kwenu. Kwa hiyo nimkaribishe mtumishi wa Mungu ajitambulishe, awaambie yeye jina lake ni nani, japo nimelitaja kidogo hapo, lakini yeye ataeleza zaidi ya hayo. Mimi nimwachie uwanja. Karibu.
Kwa jina naitwa Allen Mzirai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa kibali kuweza kuandaa ujumbe huu. Mimi nilikutana na Bwana, napenda kuelezea hapo, nilikutana na Bwana kwa kuwa nilikuwa ni mtu wa kuomba sana. Nakumbuka tangia zamani Mungu alikuwa akinipa mzigo wa kuomba. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu nafunga sana, naomba, huwa muda mwingi nilikuwa natumia kuomba. Na nilikuwa na kiu sana ya kumtafuta Mungu, nilikuwa na kiu sana ya kuwa karibu na uso wake. Kwa hiyo nilikuwa ninabidia kuomba. Kwa hiyo nakumbuka siku ya kwanza nikiwa naomba ilikuwa ni mwaka 2018, ilikuwa ni chumbani kwangu. Wakati huo tayari nilikuwa nimeshapokea Roho Mtakatifu, kwa hiyo nilikuwa naomba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa katika kuomba ilikuwa mchana, ghafla nikashangaa tu kwa kuwa nilikuwa nimefumba macho, lakini ghafla nikashangaa ninamuona mtu ambaye yuko kaja chumbani kwangu huko nikiwa nimefumba macho. Lakini nilivyomtazama yule mtu nikagundua kuwa hajakanyaga chini, alikuwa ameelea angani, anaelea angani, na pia alikuwa amevaa kanzu nyeupe. Nilikuwa naiona miguu yake, kiuno chake, lakini sikuweza kuona uso. Nilikuwa naona baadhi ya sehemu ya mwili wake, na ni kwa sababu aliruhusu nione hivyo. Kwa hiyo nilivyotazama, nilivyogundua kuwa kuna mtu pale pale, nikawa nimegundua kabisa huyu ni Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Mpendwa, siwezi kuelezea ni namna gani ambavyo niligundua ni Bwana, lakini ujue unapokutana na Bwana Yesu, wewe mwenyewe unakuwa unajua kutoka ndani huyu ni Bwana.
Wewe mwenyewe kutoka ndani unajua huyu ni Mwokozi wako. Ili unapokutana na Bwana unajua kabisa huyu ndiye Yesu Kristo, kwa sababu unauhisi uwepo wake na nguvu zake, na pale unapomuona utajua kabisa huyu ni Bwana. Kwa hiyo nilivyomuona Bwana, sikuhitaji mtu aniambie kuwa huyu ni Bwana Yesu, lakini nilimuona na nikagundua. Kwa hiyo kilichoendelea ni kwamba wakati natazama na kushangaa, maana nilikuwa kwenye mshangao, ghafla Bwana akaanza kusogea. Na nilisema kuwa Bwana alikuwa hajakanyaga ardhi sakafu, kwa alikuwa anasogea, anasogea. Wakati amepiga hatua ya kwanza, nakumbuka sitaweza kusahau mpaka leo, kuna uwepo na utukufu wa ajabu wa Bwana ambao ulikuwa unatoka katika mwili wake na unakuja unaingia ndani, yani kama unakuja kama wimbi. Kwa lile wimbi likawa linanikumba mimi, linanipiga. Kwa nikajikuta, kwa sababu nilikuwa naomba na nena kwa lugha, nikajikuta sasa napaza sauti yangu, napaza sauti yangu, naomba kwa sauti. Unaona? Nikawa naomba kwa sauti kubwa sana. Yaani nikawa nashindwa sasa, nashindwa kuongoza mdomo wangu, napaza sauti. Na akapiga tena hatua ya pili, kikatokea kitu kile kile, nikawa nasikia nguvu kutoka kwa Bwana inakuja inaingia ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo nikajikuta napaza sauti. Nakumbuka siku ile kama majirani ambao walikuwepo maeneo yale watakuwa wanakumbuka namna ambavyo nilikuwa napiga, nilikuwa naomba kwa nguvu sana, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umenishukia, yani nilikuwa nashindwa kabisa kuomba, kupunguza sauti. Kwa hiyo nilivyogundua kweli ni Bwana, nikajikuta, maana Bwana alikuwa ameshasogea karibu yangu na mpaka hapo alikuwa hajaongea kitu. Na nilivyogundua kabisa ni Bwana, ujue kuna utukufu ukikutana nao unagundua kabisa huu sio utukufu wa kawaida. Kwa hiyo siku ile niligundua kabisa kuwa nimekutana na Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo nakumbuka mimi nilikuwa ni mtu muoga sana, yani vitu vya kiroho sijui au labda mapepo nakuta nikikutana nayo kwenye maombi kulikuwa kuna hofu sana. Kwa hiyo sio kwa sababu Bwana alikuwa anatisha, lakini ule utukufu na nguvu zake na uwezo wake nilikuwa na uwisi, yani ulikuwa chumba chote kiasi kwamba nikaanza kuogopa, yani nikasema kabisa hivi kweli leo Bwana Yesu yuko hapa? Kwa hiyo nikawa ninaogopa kweli, yani nashangaa kwa nini nilikuwa naogopa, lakini hivyo ndivyo nilivyouhisi utukufu na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo Bwana aligundua kuwa nimeogopa na hakuongea kitu. Hapo hapo akawa amepotea. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Sasa ni alivyopotea, nakumbuka nikawa nafikiria, nikafumbua macho nikafikiria, nikasema ha, hivi kweli Bwana leo amenitokea? Mbona haya mambo ni ya ajabu sana. Kwa hiyo nikawa nikitafakari na kuwaza, kwa sababu sikuamini, yani nilikuwa katika kuamini lakini pia sikuamini kwa sababu jambo lililotokea ni jambo ambalo la ajabu na sikulitegemea kwa siku hiyo. Kwa hiyo katika kutoka, Bwana ghafla akafuta ile kumbukumbu, au niseme akaifunga ile kumbukumbu kwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa bado siko tayari na nilikuwa bado katika maandalizi, na Bwana alijua wakati ni bado wa kuongelea mambo kama hayo. Kwa hiyo ikabidi aifunge hiyo kumbukumbu na akapanga kuifungua wakati maalum ambao nitakuwa tayari kutoa ushuhuda. Nilikuwa naomba pia, niliongozwa katika maombi na Roho Mtakatifu siku 28, na katika siku hizo, siku ya 24 nikiwa katika kuomba, Bwana alitokea chumbani kwangu, na alipotokea alinipa mafunuo mengi. Alianza kunipa mafunuo tangia wakati huo. Kwa hiyo leo sitaki niende ndani sana katika kukutana na Bwana, kwa sababu kuna ujumbe mwingine ambao nitauongelea, lakini ndivyo hivyo nilipoanza kukutana na utukufu wa Bwana. Yeah. Na ilikuwa inatokea mara kwa mara kwa sababu ilikuwa ni siku baada ya siku. Sasa kuna siku moja ambayo hiyo siku nakumbuka nilikuwa nina siku hiyo ambayo Bwana alinitokea na akaniambia, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tumemaliza kula na wenzangu, mimi nimebaki mezani, na nilikuwa wakati wote namuona Bwana Yesu pale tulipokuwa tumekaa, lakini wenzangu walikuwa hawamuoni. Naona mpaka nikawa anajiuliza sana, sema wenzangu mbona hawaoni hichi ninachokiona? Kwa hiyo Bwana akaniambia kuwa kwa sasa natakiwa niende Facebook. Niende Facebook nianze kushare, nianze kutoa hizi jumbe na mambo ambayo nimepitia. Nakumbuka aliniambia kuwa nianze kuelezea kwa namna ambavyo nilikutana na yeye na vitu ambavyo nilifanya pia, kwa sababu Bwana aliniambia kuwa anataka kuwa karibu na watoto wake. Kwa hiyo nikaanza kuanzia mwaka jana, tangia mwaka jana mwishoni nikawa naanza kuandika jumbe kwa Kiingereza, kwa kuwa hapo bado nilikuwa sijaanza kushare pia kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikaanza kuziandika, nikaziandika, nikaziandika, na namshukuru Mungu pia amenikutanisha na mtumishi. Kwa hiyo tunaanza kuzitoa hizi jumbe, ndio hivyo.
Nimekuwa nikifuatilia jumbe zako Facebook, na mara ya kwanza nimeangalia zile jumbe nikaona kwanza zilikuwa za Kiingereza, na kutokana na tamaduni yetu tu sisi wa Tanzania mara nyingi tunapenda kuwasiliana kwa Kiswahili zaidi. Lakini nilipokuta jumbe ya Kiingereza kwanza nilishtuka kwamba je, ni wewe ni Mtanzania na kwa nini unaamua kuandika Kiingereza wakati jamii ya Watanzania tunazungumza Kiswahili? Na pengine labda kulikuwa kuna watu specific ambao Mungu alikuambia ujumbe huu wafikie, ndio maana ulipeleka kwa Kiingereza.
Niseme kwamba ni neema ya Mungu, kwa sababu kabla ya kuanza kutoa jumbe hizi Mungu alikuwa akinipitisha katika mazingira ambayo nitaweza kujifunza lugha ya Kiingereza, kwa sababu kama tunavyojua lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo ni kubwa, ambayo imesambaa duniani, na Bwana alinituma kwa kuwa ilikuwa sio maamuzi yangu. Bwana alinituma nikatoe jumbe hizi kwa lugha ya Kiingereza kwanza, na hata zikitolewa kwa lugha ya Kiingereza zinaweza zikatafsiriwa kwa lugha mbalimbali ikiwemo Kiswahili. Kwa hiyo ninaanza kwa Kiingereza, lakini pia kwa Kiswahili pia tunazitoa jumbe hizi. Kwa hiyo hivyo ndivyo yalikuwa maamuzi na maelekezo ambayo Bwana alinipa.
Amina, amina. Kwa yule ambaye unatazama kipindi hiki ili kufuatilia shuhuda hizi ambazo mtumishi wa Mungu anasema tayari Mungu alikuwa amempa na ameziweka Facebook, unaweza kaingia Facebook kwenye account inaitwa Allen Mziray. Ukiingia pale basi utakutana moja kwa moja na shuhuda hizi, na amekuwa akiziweka kwa lugha ya Kiingereza. Tukiendelea na ushuhuda wetu sasa, leo unatuambia ushuhuda upi ambao dunia inahitaji usikie, ambao Bwana amekupa na tunataka kusikia na ufike katika level ambayo Mungu amekusudia. Karibu.
Leo nitakwenda kuongelea, naomba nitaje kichwa hichi au nitaje jumbe hii kwa Kiingereza alafu nitafsiri kwa Kiswahili. Inaitwa Osinachi Nwachukwu and how she failed to enter the gates of heaven. Kwamba Osinachi Nwachukwu na vile alivyoshindwa kuingia katika malango ya mbinguni. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimeshatoka kuandika ujumbe fulani hivi ambao Mungu alinipa, na nilikuwa naoga, nilikuwa bafuni naoga. Ndipo nikaanza kuisikia sauti ya Bwana ikiniambia nikaliongelea hili swala kuwa Osinachi Nwachukwu ameshindwa kuingia mbinguni. Kwa hiyo Bwana alivyoniambia nikawa nimestuka kwa kweli, kwa sababu sikutegemea kuwa Bwana angenipa ujumbe huo, na hapo watu wengi nilikuwa nimeona watu wengi wameliongelea hili swala, wengine nikawa nimeona wanaongelea alale mahali pema peponi na vitu kama hivyo, lakini mimi kabisa nilivyomsikia Bwana ananiambia kuwa nikaliongelea hili swala kuwa ameshindwa kuingia malango ya mbinguni, nikajua kabisa hapa kuna ujumbe mzito ambao Bwana amenipa. Kwa hiyo nakumbuka Bwana akawa ananiambia huku nikiendelea kuoga kuwa Osinachi Nwachukwu ameshindwa kuingia katika malango ya mbinguni kwa sababu ya mapambo ya kidunia. Na ninavyoongelea mapambo ya kidunia, naongelea haswa kwenye mapambo ambayo wanawake wa siku ya leo na hata wanawake wa Kristo pia wanayatumia kama nywele bandia, hereni, bangili, cheni, hivi vipodozi vya kupaka usoni, lipstick, makeup, suruali kwa wanawake, viatu virefu, na mapambo mengine mbalimbali ambayo ni ya kidunia. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa huyu msanii au mwimbaji wa Injili kutoka Nigeria, basi utakuwa unajua ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa simple.
Lakini pia bado alikuwa anatumia haya mapambo, alikuwa anatumia manywele bandia, na pia alikuwa anapenda kuvaa hereni, bangili na vitu vingine. Kwa hiyo Bwana akawa akiniambia kuwa ameshindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya haya mapambo. Kwa hiyo nikiwa nalitafakari hili, pia Bwana, sauti ya Bwana ikawa inazidi kuniambia kuwa ndiyo ni mtumishi wangu na nilimpaka mafuta, na hata huduma ambayo alikuwa nayo ya uimbaji ni kitu ambacho nilikuwa nimempa mimi, lakini ameshindwa kuingia mbinguni kwa sababu hakujitenga na haya mapambo ya kidunia, hakujitenga na hivi vitu vya kidunia. Alikuwa ni bado mtu anatumia mawigi feki, nywele bandia, na mapambo mengine ambayo wanawake wa siku za leo wanapenda kuyatumia. Kwa hiyo nilivyopokea huo ujumbe nikawa nimeshapanga, nikatafuta maneno mbalimbali, vifungu mbalimbali vya kwenye Biblia ambavyo vinaongelea kuhusu mapambo, nikawa nimeviandika na nikawa nimeweza kufikisha ujumbe. Ningependa niwasomee baadhi ya maneno ya Mungu ambayo yanakataza au yanapinga mapambo kwa Mkristo, kwa sababu siku hizi makanisa mengi kwa bahati mbaya yamekuwa yakipokea hizi desturi za kidunia. Unaona, yamepokea mambo ya kidunia, mambo ya kidunia yameingia makanisani na makanisa hayaoni kuwa kuna shida au kuna tatizo. Unaona, na pia kufungwa kiroho, kufungwa kiakili, kutokujua kuwa vitu hivi Mungu yuko kinyume navyo. Kwa hiyo ningependa kusoma waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 ambao unaongelea kwa wanawake. Naomba nianze mstari wa kwanza, unasema: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa tunaona hapa kumbe neno la Mungu limewaagiza wanawake wote kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje. Na kujipamba kwa nje ni kama kupaka rangi kucha. Wanawake wengi wanafanya vitu kama hivyo, wanavaa mawigi, kuweka hizi nywele bandia, nywele feki, kupaka vipodozi mbalimbali kama makeup, lipstick, kupaka wanja na pia kuvaa hereni, pete, bangili. Hivi vyote ni kujipamba. Hapa neno la Mungu limesema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje. Kwa hiyo inamaanisha kwa Wakristo, wanawake wa Kristo hawatakiwi kujipamba kwa nje. Hili ni neno la Mungu linasema hivyo, sio mimi. Hili ni neno la Mungu linasema hivyo. Lakini pia kuna mstari pia unatoka Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza kwa hiyo unajua kuna Wakristo wengi nimekuwa nikishare nikitoa jumbe hizi kwa baadhi ya Wakristo, na kuna watu wengi unajua wamenibishia, wanakuwa kinyume niseme. Unajua wanatetea, unaona, wanakuambia kuwa amesema kuwa kujipamba kwa nje kwenu kuwa isiwe ndo concentration au yani kisiwe ndo kitu ambacho unakisimamia, lakini ni kwamba neno la Mungu linakataza kabisa. Yani linaposema kujipamba kwenu kusiwe, si kwamba eti unatakiwa usiwe umekishikilia sana au kutokujipamba sana, lakini neno la Mungu linasema mwanamke Mkristo hatakiwi kujipamba kabisa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema kwa mwanamke hatakiwi kujipamba. Kwa hiyo Bwana akawa ananiambia kuwa Osinachi Nwachukwu ameshindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya haya mapambo ambayo alikuwa anayaweka. Na kwa bahati mbaya pia ambalo alikuwa anashiriki kama muumini halikatazi vitu hivi, halikatazi vitu hivi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya alifariki kwa bahati mbaya na alishindwa kujitenga, kuacha haya mapambo. Naona neno la Mungu linasema tujitenge na dunia, tujitenge na dunia. Kwa hiyo inamaanisha tuwe tofauti na watu ambao wako duniani kwa namna ambavyo tunavaa mavazi, hata tunavyoongea, hata tunavyoonekana. Yani kuwe na tofauti na mwanamke wa kidunia, mwanamke wa kanisani. Lakini siku ya leo au miaka ya siku hizi, ukimtazama mwanamke wa kidunia na mwanamke wa kanisani au Mkristo, huoni tofauti, kwa sababu unaona wote wameshajipamba, wameshavaa hereni, wameshapaka marangi, wameshaweka kucha feki. Unaona mtu anaenda kuweka kucha feki, anakuambia ni urembo, anakuambia ni urembo, lakini ni vitu ambavyo Mungu amevikataza katika neno lake. Mungu anapenda tuwe na asili yetu ambayo ametupa. Kwa hiyo unapopaka vipodozi katika uso wako, unapopaka makeup, unapoweka nywele feki, hebu jiulize ndugu yangu, unamwambia nini Mungu? Ni kwamba Mungu hajakuumba vizuri, kwa hiyo unahitaji mapambo, unahitaji nywele feki wakati Mungu amekupa nywele zako. Unaweka nywele feki, nywele bandia, unapaka lipstick kwa sababu hupendi rangi ambayo Mungu amekupa ya midomo yako au uso wako. Unaona? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limesababisha huyu mwimbaji wa Injili asiweze kuingia mbinguni, kwa sababu ni neno la Mungu ndilo litakalotuhukumu, na yeyote yule ambaye hatolitii neno la Mungu kwa namna yoyote hatoweza kuingia katika malango ya mbinguni.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji, na kwa leo tutaishia hapo, ikiwa ni sehemu yetu ya ushuhuda ya kwanza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Allen Mziray, na nikusihi tuendelee kufuatilia, maana zipo shuhuda nyingi ambazo Bwana amemtokea mtumishi wake huyu na akaachilia jumbe hizi ziwafikie watu wa mataifa mbalimbali na kabila. Na pia nikueleze tu mtumishi huyu, kwa sababu injili zake ama maono yake amekuwa akiyaeleza kwa Kiingereza, ameweza kusafiri mbali sana nje ya Tanzania na kufika nchi mbalimbali, na watu wamekuwa wakitumia shuhuda zake hata kwenye channel mbalimbali za nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuseme kama Watanzania, Mungu ametupa neema ya kuwa na mtumishi wake ambaye tupo naye hapa hapa, lakini anamuonyesha vitu ambavyo tunahitaji kubadilika kama kanisa la leo ili kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa Yesu Kristo. Nikushukuru kwa kutazama na nikukaribishe katika sehemu ya pili inayofuata, akielezea jinsi ambavyo amekuwa akikutana na Bwana Yesu na maelezo ama maelekezo ambayo amekuwa akipewa kwa ajili ya kanisa la leo.